So kuna wale ambao wanaambiwa sijui watumie diet za alkaline. I know kuna watu wanachukua video tena kucopy kila kitu. But siwezi kuwaficha kila kitu. Vitu vinavyoendelea duniani vinaniumiza sana akili. Mtu anaambiwa atumie diet la alkaline kwa sababu alkaline kuna studies Dr. Sebi alisema za kufanya usiwe na magonjwa. Okay. Kilichofanya umekuwa kuanza kuchagua vyakula ni kwa sababu unakula vyakula vibaya, tumbo lako liko inflamed. Here the thing. Mwili wako una pH tofauti tofauti kutokana na sehemu ilipo. Damu ina pH ya 7 point something, mdomo kuna alkaline, tumboni kuna acid, kwenye utumbo mdogo kuna alkaline, kuna utumbo mkubwa kuna acid, kwenye uke wa mwanamke kuna pH acid sana ya 3 kushuka chini. Ikitokea mwanamke acid ya kwenye uke imeshuka, basi anapata fungus. Ikitokea kwenye acid ya tumbo lako imeshuka, basi unapata vidonda vya tumbo, unapata H. pylori, unapata gut issues, unapata leaky gut, utasikia au unaanza kupata asthma, utasikia una autoimmune, una allergy. Sawa, kwa sababu ya hizi pH unazocheza nazo. Kuna zile dawa zinaitwa PPI and antacid za vidonda vya tumbo. Hivi vyote zinashusha pH. Kinachokufanya zinaenda kublock hydrogen ions. Unakuwa unashindwa kubalance pH. Figo yako, mapafu ndio vinasaidia kubalance hiyo pH. Kwa hiyo unaamini ukila vyakula vya alkaline utapona? Wakati kila chakula, kila sehemu unayofika inakuwa ina different type of pH. Hata kila vyakula vyenye alkaline kiasi gani, ikifika tumboni itakuwa acid tu. So vipi chakula chako? Kula nyama nyekundu, kula vyakula vya asidi, kula vyakula halisi. Kila chakula kiwa kina alkaline yake, I mean pH yake. Kula vyakula halisi, enjoy. Alafu acha mwili ujitibu wenyewe. Okay? Ukila chakula ambacho kina asidi, figo yako itatoa hydrogen ions. Ukila chakula ambacho kina asidi nyingi, figo yako itaabsorb, okay, hydrogen ions ili chakula kiwe neutral. Asidi ikikuzidi, asidi kuongezeka. Mwili wako una balance. Ndio maana mtu akiwa anakimbia anahema sana, akipanda ngazi anahema sana. Hiyo ni regulation ya mwili ya kawaida. So huwezi ukawa unakula vyakula ambavyo havina asidi ili uwe na alkaline ili upone. Huwezi kupona namna hiyo. Utapona kwa ulaji sahihi, utapona kwa kunywa maji ya chumvi, utapona kwa kulala, utapona kwa kufanya mazoezi, utapona kwa kufunga, utapona kwa kutembea, kwa kuenjoy mwanga wa jua kama hivi. Sawa? Na sio kuanza kubalance chakula hichi, sijui group langu la O, sijui group langu AB, sitakula nyama nyekundu. No, the reason nyama imeanza kukuaffect ni kwa sababu unakula ngano, unakula sukari, unakula maandazi, unakula chapati, unakunywa juice, unakula huo ugali, unasema okay, this is perfect. Hii ni chakula changu ambacho cha asili nimezoea. Na hakuna hilo swala la kula sijui kwa kutumia group la damu, na mwili wako uko well perfect design control kiwango cha asidi kinaingia tumboni mwako. That's it.